Pia ilijua inaitwa Peter Salasya, MP wa Mumias East Constituency, ambaye ni MP wa hapa, na leo niwakaribisha hapa nyumbani kwangu hapa ili tukaweze kujuana kama young people ambao wako na agenda ya uongozi, na hata maybe it might not be mambo ya kuwa politically active ama kuwa elected, but you also want to be part and parcel for the leadership of this country. You all know that ya kwamba wakati mwingi the young people, they want change, but if they cannot go and seek for this leadership, we are not going anywhere. They are saying that maji ni wale wale, msitu ni ule ule, eh? Ama wanasema there is a saying they always say so. So that's why nikasema nichukue nafasi ya kuleta vijana pamoja, kwa sababu najua kuna wale vijana ambao wanatamani kuwa viongozi, wanaambiwa ni viongozi wa kesho, na kesho yenyewe haifiki. Ndio tumesema tunataka tuanze kutembea pia na vijana wenzangu, ili ya kwamba pia wajitambue, wajue inawezekana, kama niliweza, pia wao wanaweza. And that's why huwa nasema ya kwamba singekaa tu, lazima nikuje pia nipatie vijana wenzangu mwelekeo. Najua in life tuko na challenges mingi. Kuna wale ambao wanataka uongozi, but because of the finances, because of lack of finances, because of lack of strategy, they end up not getting there. Na wale ambao wanaenda pale ni watu wako na interest zao, they have no interest for the common wananchi. Ndio unaona ya kwamba tusiposhikana hatutaenda mbali. So kabla niongee, niko na timu yangu ya kutoka Trans Nzoia. Maybe tuna timu ya Trans Nzoia, you can just, kama kuna wale wa Trans Nzoia, just raise up wale wa Trans Nzoia. Imetoka Kitale, wapi? I think, so we come for the time of the introduction. Tutaongea but after nimeshaongea yale ambayo nataka kuongea. Kuna wale wa kutoka Busia, pamoja na mheshimiwa rafiki yangu ndugu hapa, takuja kuongea baadaye. Tuko na timu yangu ya Bungoma, Bungoma watu wapi? Bungoma tuko pale. Alafu tuko na timu ya Kakamega kwetu hapa. Kakamega na Kenya wako hapa, timu kubwa iko hapa. Basi. So all these are our teams na tunataka kutembea pamoja. So kabla ya haya, this is what I want to say. The reason why nimewaita hapa, number one, lazima tujitambue. Na mimi nataka nione the young leaders wakuwe pale pale katika bunge, wakuwe katika county assemblies, wakuwe waende, wakuwe hata wengine wakuwe governor, wengine wakuwe senator. Na hii siasa kunanga time ya kusema ati unangoja 2 years ama 1 year the election ndio waanze kutafuta uungwaji mkono. But kando na hiyo, the main agenda ambayo tuko nayo hapa siku ya leo, nataka tujiulize, tuko na vyama tofauti tofauti nchi yetu ya Kenya, lakini ukijiuliza principles ya hizi vyama ni gani, wengi hawatakuambia, kwa sababu tuko na hizi vyama. Chama ikishapata ama election ikishaisha, kinavunjwa, kinaenda mbele, kinaenda kujiunga na chama kingine ambacho hata hakina ideology zao. Ukienda vile vyama kama kule Marekani, uende Amerika, tuko na Democrats, tuko na Republicans, na hizi vyama ziko na agenda ambayo inajulikana na wananchi. Kuna ile ambayo inasimamia mambo ya socialism, kuna ile inaongea mambo ya capitalism na mambo kama haya. Lakini ukikuja hapa Kenya, vyama hazina mwelekeo. Chama is about kama kiosk. Mtu akishafungua chama, anafunga, election inaenda ikienda pale. And that's why you find that there is no accountability. The accountability should start from the political parties that we have in Kenya.
That they can be able to push even their leaders that are elected. Ukienda kama South Africa, kuna zile vyama kama EFF, Economic Freedom, na ukienda kuna ile ANC na DA na zingine, na kila chama ina appoint mtu wao kwenda pale ku represent hiyo chama na agenda ya hiyo chama. And that is why now you realize wakipeleka ile inakuwa ni agenda ya chama ambayo imeenda pale, lakini hapa kwetu hapa hakuna agenda ya chama. Chama ni wewe mwenyewe. Unapata kwamba there is no consistency. Tuone kama for example sisi wabunge wa hii chama fulani, chama A, tuliambia watu ya kwamba hii wakati tutafungua hii chama tutakuwa na agenda yetu itakuwa ni hii na hii na hii. Baada ya election maybe hata mlipata wabunge 20, wabunge ngapi? Baada ya election, what have you done? Kuona ya kwamba yale ambayo mliambia wananchi kabla ya election mnafuatilia ama mfuatilii. Those are the issues ambazo tunataka tuanze kuona kama vijana. Ndio unaona saa hii tuko na vyama. Unaona jana tuko na chama kama ANC, all its members baada ya kuvunjwa wameambiwa register UDA. Wale wengine wanakuambia hivi, we cannot continue like that. Wale tuseme kama ODM wamekuja baada ya election, wamekuja wameenda wameungana na broad based whatever, wameungana pale, wamesahau na wanasikia Wakenya wanalia, wanakuja pia kuongea in public, but they cannot push those agendas in the house because they have the capacity, they have the agenda, and they have what it takes because they also sit in the House Business Committee. Ndio unaona tusipoangalia haya maneno kama young leaders, because ukienda the young leaders wanataka changes, but now ukiangalia zile changes ambazo wanataka changes, yes, wanataka changes, but are they ready to go for those changes, to go for those positions? Because it also starts with the leaders that you put there. Because if you have the systems that are not working, you must have the people who are able to work. But if we are lacking system, we are lacking people who have the interest of the people, then we can't get it right. And remember, the young people, we have a long way to go. Sisi tuko na wale miaka mingi ya kwenda pale mbele. And if you allow this country to go in the wrong direction, we are the same people who are going to suffer. Remember, the population is increasing, and we must have the strategies on how we can create job opportunities amongst our people. Na hiyo ndio agenda ambayo lazima tuanze kuangalia kama vijana. Tusione tuseme must go, must go. Sisi wenyewe tutajipanga namna gani in terms of taking over and taking charge of the position, si ndio? And that's why tumeanza hili vuguvugu letu hili. Hili vuguvugu hili sio vuguvugu la kusema huu ni mrengo ambayo inasponsiwa na Game, UB, sijui nini. Hapana. It's about us. It's about the people. It's about people who have the young ideas of the young people. Na wakati unakuwa na young, unaangalia the vision, the way Kibaki had a vision of 2030. Who is now talking about the 2030? The vision that was there that by 2030 we need to have ABCD. Saa hii nani anaongelea the vision 2030? Because we have the leaders who have forgotten where we wanted to go. Waanze kuangalia kuona kwa hii vision 2030, saa hii we had planned to achieve ABC. What have we achieved as it is right now? But they cannot talk because the systems are failing. The people who are there, you come with your ideas, not good, and you believe in them, and you don't want to listen to the people. And that's why tuko na ODM, tuko na Ford Kenya, tuko na DM, tuko na gani, wanaenda for those. And then after itakuwa kama biashara. So sisi tunataka tukuwe na Na a movement fulani, but hiyo it will talk by itself at the right time. So we must stop this idea and just because of this person amepatiwa kwa hii political party, ati ako popular candidate, alafu anaenda pale anapatiwa. We cannot. That's why unapata like in Western Kenya hatuna a strong political party ama hatuna yani madoadoa, because that is what is always happening. But we will change this narrative and talk as a community and move together as a community going forward. And apart from that, there is an issue that also I'm trying to ask myself. Hii mambo ya najua I'm trying to revolve around these parties because hii ni kitu iko kwa our mentality. Mambo ya chama, yaani hapa ndio nimekatalia, na unapata ya kwamba most of the young people wamepotea kwa sababu ya political parties have killed many ambitions of many young people. They have killed them very totally. Unafika mahali ground imekupenda, wanafika wanapatia mtu mwingine, inakudisorient, inafanya nini? That means because we don't have principles in our political parties. So that's why tumesema if we can come together as young people, we can support each other and move as a team. Tuna support na tunakuwa na ideologies moja ya kwamba we want to change our land and we speak one language and that is what we want to have. Hiyo ni mambo ya mavyama tumeongea, kwa sababu I know at one given point you will need this thing na itakuja kukumess in one way or another. Na kwa siasa lazima ujue who is your, there is what we call the SWOT analysis in politics, and as a young people you must understand this. You must know your strengths, ujue your weakness, ujue your threats and opportunities are there. So what are your, tusipokuwa na hii euphoria inakujanga hapa ya ODM for example, wanakuja wewe kwa sababu hauna pesa ama kwa chama fulani, sasa lazima upigane. I remember wakati tulikuwa pale, we must start by bringing them down kwa level ground, ndio muende chini, ndio muende. Sasa kama nyinyi mko hapa, una network ya ODM, una network ya nini, solution is here. Na hii solution tunataka kuanza kuongea hapa, si ndio? Sio tu ODM, it is another other parties that are there. You must have an equal opportunity ya kuwa pale mbele. Ndio sasa tukienda pale, unajua, because mimi in the first place, like in 2017, niliona nikaangalia nikasema nikienda kwa political parties nitazimwa. So I decided to go as an independent candidate whereby I was determined ya kwamba lazima nifike katika ballot. Tunaelewana? Because number one, young people, we do not have money. And I knew that with independent candidate with my 10,000, I was sure nitaregister na nikuwe na symbol yangu na nifike katika ballot. Because again, the biggest challenge for the young people, number one, when you don't have principles. Ukiwa unataka kusimama kiti na hauna principle, utanunuliwa. Opponent anakuja kudanganye, anakupatia 100,000, alafu anakupaka uchafu, alafu wewe unapotea hivi.
Mimi sijasema Clinton.
Tunaelewana?
Kwa hiyo gari
So what now you must have principles.
Anashikilia hizi
Yaani unaangalia unasema kama ni wewe ni kitu kiwili unatafuta power, unatafuta leadership ama unatafuta pesa. Na ukitafuta pesa kwa siasa.